Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni ukweli kuhusu majini namba 2. Naitwa Dr. JK Babu, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania na pia mtabiri wa nyota na kadhalika. Napatikana Dar es Salaam, Buguruni Marapa, kwa namba za simu 0657 55 55 50. Na nawaletea mada hii namba 2, ukweli kuhusu majini. Majini wapo na majini wanasumbua sana watu, na majini wanawatesa sana watu. Majini watu wana uwezo wa kuwaita na wakawamiliki na wakawatumikisha jinsi wao wanavyotaka, lakini sio kama mnavyokuwa mnaambiwa katika baadhi ya mitandao. Watu wanawaambia tunatoa hela za majini. Haya mambo mengi ni uongo. Tunatoa hela za majini, tunaunga watu Freemason, tunatengeneza pesa za majini, tunatengeneza pete za majini. Hawa watu mara nyingi ni waongo. Unakuta kwamba pete anazokuambia kwamba natengeneza pete za majini, halafu anakurushia mapete ambayo kaya download kwenye mitandao. Hawa watu waogopeni sana, na hawa watu ni maridadi kabisa katika kuongea. Wanaongea kwa uzuri sana, wanaongea safi kabisa. Unaweza ukasema kweli huyu mtu ni mkweli na anasema ukweli kabisa. Lakini mimi ninawapa tahadhari ya kwamba hawa watu mara nyingi ni wezi, tena sio wezi tu, ni majambazi. Majini wapo, majini kama majini. Kuna bwana mmoja aliniambia, kanikazania sana, bwana nifundishe jinsi ya kumuita jini, nifundishe. Kamwambia jini mwepesi wa kuja anaitwa Harusu la Afriti. Huyu unaweza ukamuita, lakini kumuita kwake utatumia kibatali, sanda ile ya kwenda na kurudi, utatumia mafuta ya nguruwe aka kitimoto. Kuna watu wanasema kila nguruwe majini ya kufati. Uongo. Kuna majini wanapenda nguruwe, kuna majini wanajigeuza nguruwe, kuna majini wanajigeuza mbwa mwitu, kuna majini wanajigeuza mbwa. Kwa hiyo hii si kweli. Basi nikamwelekeza yule bwana, kamwambia bwana, hii kitu ni hatari bwana, usifanye. Ah, nitafanya tu shekhe, kwa sababu unajua hizi vitu napenda sana, sijui. Nikamwambia basi fanya 1 2 3 4 5. Yule bwana akafanya. Baada ya kufanya akatulia. Siku moja akanifuata na niambia, bwana shekhe, ile kazi nilifanya ilifanikiwa, lakini sasa ninahitaji hichi kiumbe nikifukuze bwana shekhe, napata mateso. Nikamuuliza nini tena? Ah, bwana shekhe, nimeamua tu, kwa sababu namjua Harusu la Afriti, yeye anapokuja pesa atakupa, lakini hakuna kiumbe anakubali kukupa hela bila mshahara. Atakwambia wewe mcha Mungu, acha hiki au fanya hiki au toa sadaka. Kila kiumbe na jinsi yake. Lakini Harusu la Afriti ninavyomjua yule ni mchafuzi. Yule anapokuja mtaelewana na pesa atakupa. Lakini msemo sasa mmoja nilisikia siku moja Mheshimiwa Kikwete anausema kwamba ukikubali kula vya wenzio na wewe uliwe. Ina maana Afriti yeye kazi yake, ukikubali akupe pesa basi na wewe uliwe. Basi yule bwana akawa analiwa, akawa analiwa. Sasa mwisho akaona hii sasa hii ni kufuru kubwa. Pesa ninapata kweli, lakini huyu bwana kila anaponiletea pesa ananiambia inama, hapa nifanyeje? Bora niachane na hizi vitu, bora kumbe nilivyokuwa zamani. Akaanza kujutia. Kwa hiyo na nyinyi vitu vya kwenye mtandao mara nyingi ambavyo mnakuwa mnavipokea pasipo kuvitafakari kwa uzuri, mtajikuta mnaingia kwenye matatizo ya kupoteza ndugu zenu au ya kuanza kuombwa mambo fulani mnatoa kinyume ya maumbile, na huyo bwana nadhani maumbile yake ni makubwa kupita kiasi. Sasa kama huwezi kuvumilia, ndo hivyo, ukisema na kuua itabidi umie hivyo hivyo kimoyomoyo. Mwisho hatima yake mwanamke huwezi kuwa naye tena, sababu na wewe tayari utalegea. Sasa hizo Ni vitu ambazo za kuangalia sana. Kuna majini mfano kama Maimuni. Maimuni ni kiumbe mzuri sana ambaye ana uwezo wa kukupa hata kama itakuwa ni kidogo kidogo, itakuwa ni kingi, itakuwa ni kukupa umaarufu, itakuwa ni unavyotaka mwenyewe, lakini na yeye pia ana masharti yake. Hivi vitu vina mlolongo mrefu, sio tu kuuziwa kipete ukaambiwa humu nimemweka jini. Huyu jini anaitwa Kufru Bahari. Huyu jini ukichoma tu udi ukamwambia nataka hiki na hiki nikuone, atakuja utamuona. Subhanallah. Wale ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, hawa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Yule jini ambaye atakupa yeye ni jini wa mapenzi, atakuja kama kwako, atataka mushee pamoja, mkishashare pamoja na yeye atakuletea kama zawadi kama mpenzi wake, lakini siku akisikia na mwingine mmekwazana tayari, ana uwezo wa kukumaliza kabisa na vitu vilivyokuwepo akavimaliza kabisa, au akaanza kumaliza kila ulicho nacho, halafu baadaye sasa ndiyo akaja kwako kukumalizia. Ndio maana wafugaji wa madudu walio wengi utajiri wao huwa unaisha kwa njia mbaya sana. Sasa ni bora unapopata mtu wa kuweza kukupa njia kamili kwamba bwana una uwezo wa kufuga jini, na si kumfuga, ni kufanya naye mkataba mkakubaliana, lakini kiumbe huyo awe design hii, na atakapokuwa design hii mkubaliane naye, bwana, mimi tunakubaliana 1 2 3, naomba usinifanyie 1 2 3. Pia upewe nguvu za kumkomandi wewe mwenyewe kwanza, mwili wako uwe na nguvu za kuweza kumkomandi kwamba utakachokisema wewe akitii. Hapo una uwezo wa kuweza kumkomandi jini na akakuletea unachokitaka, ila lazima vimasharti havitokosa. Asante sana. Naitwa Babu Haji. Usisahau kulike, comment, kusubscribe ili kusudi uendelee kupata video zangu na masomo yangu. Kwa wale mnaohitaji pete, fimbo za ajabu, kitabu chekundu, basi insha Allah tunaweza tukawasiliana, tukapeana mkakati wa jinsi gani unaweza kukipata. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.